On.
Uta move on lini?
Lini uta move on?
Naomba
Huwa analalamika lalamika.
sikutegemea kama wewe unaweza ukaniuliza hilo swali.
No, I care. Nakujali sana na napenda uwe na furaha, ndio maana nakuuliza hivyo.
Yeah.
Yeah.
Muulize tena.
Faima, uta move on lini?
Mbona nisha move on? Nipe sababu ambazo za mimi
Sababu unataka niziongee?
Ongea mbili mbili mbili, manager. Manager, usimwangalie Faima huku. Kamera iko huku.
ana
Faima subiri hapa, kamera iko huku. Ehe. Mambo mawili unahisi hapa.
wewe chizi. Usijitoe ufahamu. Usijitoe ufahamu.
Mambo yapi mawili?
Wewe.
Huwa analalama huko eh?
Naomba tu niongee labda moja.
Mm.
Mawili nitakuwa namuonea sana.
Mm.
Wewe moja hiyo nang'anize kwanza.
Hilo moja, hilo moja, ni moja tu.
Ana. Hey. Aha.
Moja tu ni kwa sababu bado anamuona Rayvanny kama ni mwanaume
Mm.
ambaye bado anastahili kuwa naye na anampenda na anamheshimu. Hilo liko wazi.
Mm. Mm.
Uongo?
Mi mwenyewe I can see that.
Yeah.
And for some no.
Naomba nijibu.
Hamna kujiteta. For some reason it is not a, subiri kwanza, it is not a bad thing.
Unajua, ngoja, listen, ngoja kwanza. Hey, Diva, subiri, ngoja kwanza.
Sio jambo baya.
Unajua kwa nini wana, sio jambo baya. Unajua kwa nini wanaona hivyo? Most of my friends na most ambao watu wako karibu yangu wanaona hivyo kwa sababu wanahisi labda mimi sipo kwenye mahusiano yoyote.
Mm. Kwa sababu hiyo.
Kwa sababu watu wengi wananifuata labda kupitia hata marafiki zangu, mimi namtaka Faima, wengine watu hivyo ko mimi nakuwa niko no.
Mm.
Ile no si kama ninampenda bado Rayvanny au siwezi kumpenda mtu mwingine kwamba bado nampenda Rayvanny, no, lakini ile no ni kwamba bado sijamuona kwamba kwenye macho yangu huyo mtu labda ni sahihi kwangu.
Mm.
Ukiacha hivyo pia watu wangu wa karibu wananiona niko vile, labda wananiona labda niko mnyonge au wananiona labda Faima mbona she's so single hivyo, hataki tena kuwa na mahusiano mengine hivyo.
Mm. Mm.
Yani malalamiko mengi napokea hayo kwa wewe.
Lakini me I think you're doing the right thing.
Yeah, kwa sababu ni vile bado sijampata mtu right kwa
Huwezi kukimbia tu. Alafu mtu maarufu, yani bora take your time.
yeah, so hicho ndo kitu ambacho kinamfanya dada meneja aone kama mimi bado niko kwa.
Kabisa.
Of course ukiniuliza kwamba, ukiniambia kwamba ni move on sijui Rayvanny sijui nini, kama nimepangiwa naye yeye Rayvanny na Mungu aliandika hivyo itakuwa hivyo, lakini kama haijaandikwa haiwezi kuwa.
Mm, mm. Atarudi. Sijui kwa nini anaweza akarudi alafu watu wakashangaa hapa.
Lakini sio kwamba mimi bado nahitaji kuwa naye.
Ushagombana na Paula?
Hapana,
Hajai kukutafuta?
alishawahi kunitafuta.
Ilikuwaje?
First mimi nilimtafuta mara ya kwanza kabisa, lakini secondary yeye alishawahi kunitafuta.
Mm. Mm. Mara ya kwanza ulivyomtafuta ulimwambia nini?
No, first, sorry guys, first yeye ndo alikuwa ananitafuta, alikuwa anataka bidhaa kutoka dukani kwangu, I mean.
Mm.
Yeah, hivyo. Akanambia naomba ni follow, nikamfollow back.
Second? Mm.
Yeah, kwa tukawa hivyo tumefoliana vizuri.
So mlikuwa mnaongea vizuri kabisa na alikuwa ni mteja wako.
Yes. Hatukufikia kwenye hatua ya kuuziana kabisa kwa sababu kuna vitu alitaka nimletee, mimi nikanunua nikaagiza, lakini mwisho wa siku akaniambia oh, vile vitu pesa yangu wherever hivi na hivi na hivi na hivi na hivi haitoshi iko, nitachukua next time.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia it's okay kwa sababu vitu vyangu ni vizuri, vikaenda na mtu mwingine.
Mm.
Ya.
Okay. Na ilivyofika kipindi umeona na mahusiano au unasikia na mahusiano na Rayvanny and it was Valentine's, Rayvanny alimposti that day, as a woman ulijisikiaje?
Unajua, ngoja nikwambie, unaweza kuwa unajisikia vibaya, unaweza kuwa unajisikia vizuri, unaweza ukamwachia Mungu pia. Katika hii dunia kila kitu kinachokutokea kwenye maisha yako unatakiwa umwambie Mungu asante, kwa sababu you never know imetokea kwa sababu gani.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Inaweza kuwa imetokea ni njia pekee Mungu kuonyesha kwamba sehemu uliyopo si sehemu sahihi, labda kuna sehemu sahihi zaidi.
Mm. Mm.
Lakini pia inaweza ikatokea Mungu kukupima kwamba wewe unaweza kuikuwa imara kukaa kwenye ndoa ukiwa na huyo mtu.
Mm. Mm.
Mungu anakupima imani yako.
So unatakiwa useme asante Mungu kwa chochote kile kitakachotokea.
Kwa ulivyoona ile post ulisema asante Mungu.
Nilisema asante Mungu japokuwa iliniuma sana, lakini nikaona sina sababu ya kuumia. Nikasema asante Mungu, wewe ndio ulimleta na wewe ndio umemchukua.
Yaani ondoka hapo ukijua watu wanakupenda.
Na nawaahidi kwamba mwaka huu haujaisha nitaolewa.
Ndio maana hata sijakuonea sana maswali. Hebu tupe exclusive. Mwaka huu haujaisha utaolewa.
Nitaolewa.
Na umesema hauko kwenye mahusiano, anayekuoa ni nani?
Sasa hapo yani na Mungu napiga magoti, nitaolewa tu. Huwezi kujisemea vibaya.
Kwa hiyo mwaka huu kabla haujaisha Fahyma anasema ataolewa.
Nitaolewa inshallah.
Kwa nini unaendelea kutumia Fahyvanny kwenye Instagram?
Sioni kama kuna tatizo mimi kutumia Fahyvanny kwa sababu hainipunguzii chochote wala hainiongezei chochote.
Atakaye kuoa hata kasirika.
Atakayenioa sasa itakuwa ni makubaliano yangu mimi na yeye. Kwamba tutoe, tutoe, haya baby nitatoa. Yeah, for now
Ukitoa unajua ukitoa ile blue tick inaondoka.
No, haiondoki, lakini it's a long process.
Wamebadilisha.
Nimejaribu kufanya hivyo lakini it's a long process, inabidi usubiri after 3 months sijui nini. Sasa hiyo inaweza kupelekea akaunti yako kuleta shida na wasitrust kama ni wewe tena unaingia.
Wakahisi kama ni haka.
Yes, inaleta shida kidogo. Ndio maana mimi sidhani kama it's necessary mimi kutoa.
It's a big deal. Very nice.
Yeah.
Rayvanny amekudisappoint kiasi gani kwenye maisha yenu?
Unajua mkiwa na mahusiano alafu kizingatia mmeishi labda muda mrefu, mimi na Rayvanny unajua tumeishi almost 7 years. Kwa hiyo kuna ups and down zipo nyingi. Of course hata mama yako mzazi ukikaa naye nyumbani kuna vitu vinatokea. So na mdisappoint kuna muda na yeye ananidisappoint kuna muda. Yeah.
Na ni kipi alikudisappoint sana mpaka ikafika kipindi ukaandikaga kwamba nimechoka, sihitaji tena, mtoto wangu tuache mimi na mwanangu, zile ambazo zili trend sana?
Siwezi kuvizungumzia sana, kuviweka public sana, lakini kuna vitu tu ambavyo sikuvipenda, ndio maana nikaandika vile, na pia kwa upande mwingine nilikosea kufanya vile kwa sababu ningeweza kumtafuta tukaongea na si kwenda mitandaoni, but unajua kuna ile panic na nini, mtu unakuwa una panic, unaelewa eh? Zile unakuwa unafanya tu chochote.
Yeah.
Kwa hiyo yeah.
Do you still love him?
Simchukii, nampenda. Yes.
How much?
Sana.
Ulisha kumwambia hivi karibuni kwamba sikuchukii na kupenda sana?
Anajua. Na sidhani kama yeye ananichukia. Ananipenda pia sana.
Tatizo liko wapi?
Because we are good friends.
Oh, you guys are good friends?
Yeah.
So just good friends.
Yeah, kuna.
Mahusiano hakuna.
Just a good friends. Kwa sababu hamna njia yoyote ambayo tunaweza kuwa maadui. Lazima tu tuwe good friends. Yes, kwa sababu kuna kitu kinatuunganisha bado.
Ambacho ni mtoto. Ana umri gani sasa hivi?
Ana miaka 4 sasa hizi.
Still young.
Yeah, sana.
Very, very young.
So anatakiwa tuone muda tuko wote wawili tunafurahi nini, unajua zile. Yeah.
Na mnampa muda wa kuwaona wote wawili mkiwa na furaha.
Sana mara nyingi.
Ni neno gani aliwahi kukuuliza mtoto wako likakuumiza kama mzazi ambaye umesema sasa hivi hauko tena kimahusiano na baba mtu?
Hakuna. Kwa sababu hatujampa hiyo nafasi.